So Ben Pol, achilia mbali muziki, tuje kwenye maisha binafsi.
Yeah.
Mara ya mwisho, na of course bado hatujapata jibu, ni kuhusiana na ndoa na shemeji yangu Anerlisa, ambayo kikweli stories zilikuwa kubwa sana na watu tulikuwa tunataka kujua like mwisho wake ni upi. Sasa hivi status ikoje? Mara ya mwisho ulipoandika kuhusiana na hiyo ukasema bado haijatoka. Ikoje sasa hivi?
Kwa sasa hivi, kwa sababu ile issue mimi nilifile kweli for divorce.
Okay.
Na I think kwenye mambo ya divorce kuna process zake ambazo bado zinaendelea.
Ah, okay.
Na kwa namna moja ama nyingine pia kwa upande wake kidogo ilikuwa yani ilikuwa kama namna moja ama nyingine ilikuwa kama ameiwekea msuli swala. Kwa hiyo yeah, so bado vitu vinaendelea na divorce tu yenyewe kama divorce inachukuaga time, ina michakato yake mingi.
Oh, yeah. Yeah.
So yeah, lakini status ni hivyo kwamba kimahakama ama kisheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado tumefungwa kindoa, lakini kihisia sidhani kama kuna mtu anataka kuona mwenzake sasa hivi.
Okay. Oh, yeah. Okay. Well, hiyo ndo biggest surprise kwa watu wengi kwa sababu couple yenu ilikuwa ina inspire. I loved it. Nilikuwa napenda sana. Najua watu wengi pia walikuwa wanapenda sana. Mapenzi yalikuwa yanaonekana of course kwa at least kwa tulivyokuwa tunaona kwenye social media. Behind nyuma ya pazia hatujui, kila mmoja anajua maisha yake private yalivyo. Kwa hiyo iliwa surprise sana, na wewe kitendo cha kutaka ujiondoe kwenye ndoa ndio kilishangaza zaidi. Like why Ben, yani why?
Okay, kwanza unajua sisi naweza kusema sisi tumeachana kama kwa episodes.
Okay.
Kuna kipindi mwaka jana story ilikuwa kubwa sana kwamba wameachana, wameachana, tukawekewa sana wino mwekundu katikati ya picha kwenye ma social media kwa nini.
Yeah.
Kweli tuliachana kama mwezi mmoja na nusu.
Oh yeah.
Lakini we kept it.
Kila kipindi ulienda live sijui nini.
Kile kipindi mpaka nikaenda live na nini.
Yeah.
Pale tulikuwa tumetengana kama mwezi mmoja na nusu hivi. Ilikuwa kweli serious.
Okay.
Kwa sababu mimi yeye alikuwa Nairobi na alinitumia kabisa makaratasi ya wanasheria na nini kuhusu separation. Nilikuwa naogopa sana.
Oh. Oh yeah.
Niko set na shoot, naona emails. I was scared kwa sababu kama mambo ya kuwa summons manini mimi sijazoea hivyo vitu.
Yeah.
So hiyo ndio time ambayo pale vilikuwa vitu vimeharibika sana.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tuko tumetengana kama mwezi na nusu hivi. Kwa hiyo baadaye vitu vikarudi kwenye, kwa sababu toka Septemba mwishoni mpaka Novemba mwanzoni ndo tukaja tukarudi, vitu vikarudi.
Oh. Okay.
Vitu vilivyokuja kurudi vikaenda mpaka mwezi wa pili mwaka huu. Mwezi wa pili mwaka huu vitu vikapasuka tena. Hivyo hivyo tena kwa episodes. Wiki 3 mtengano wa kawaida kwamba muongei na nini na nini. Mwezi kinoma noma, imekuwa noma kabisa.
Okay.
Unajua, kwa hiyo yeah, lakini all in all ni kwamba ni hivyo kwamba mimi naweza nikasema I did my best.
Oh yeah.
Yeah, mimi nimefanya, I did my best sana sana, na hata kama time irudishwe nyuma tena ningefanya vile vile. Hamna kitu ambacho naweza nikasema labda ningerekebisha moja mbili, hamna. Mimi I did my best.
Okay.
So kama vitu havijakuwa, havijaenda vilivyoenda, mimi nasema tu kwamba mipango tu imepangwa, mipango ya Mungu tu imepangwa. Sisi hatuwezi uwezo ukabadilisha kama kitu kimepangwa kiwe hivyo, sisi watu wadogo sana.
Yeah.
So hata kama wewe uweze uweke msuli useme mimi sitaki au nataka, kama vitu vitakuwa tu hivyo hivyo. Yeah.
Okay.
So yeah.
Kuna specific sababu ya ku nani?
Ndio maana nasema
Yeah.
kila mtu pale kwenye ile ndoa ilivyokuwa.
Yeah.
Nacho mpaka saa hizi nikikaa naangalia nasema kila mtu alikuwa anaishi alivyo.
Oh yeah.
Kila mtu alikuwa anaishi kama alivyo, alikuwa anaishi yeye to the maximum kama yeye. Kama kila mtu ameishi alivyo, alafu vitu havijakuwa, havijaenda, Maana yake nini?
Yeah. Okay.
Maana yake ni ulimwengu tu. Ni ulimwengu, yani ni mahesabu ya ulimwengu ama Mwenyezi Mungu tu na draft yake anavyoicheza, kusema hapa huyu namweka hapa, huyu natoa, hii inavunja, hii inaweka, hii inaunganisha, hii inarudisha, hii nitarudisha baada ya miaka 40, hii imeisha, hii forever.
Oh yeah, oh yeah.
Hii. Kwa hiyo ninaona sisi tuko kwenye mipango tu, Mwenyezi Mungu anapanga tu anavyotuona.
Okay.
Lakini siwezi sema kwamba eti kanifanya hivi, kanifanya hivi au mimi nimefanya hivi. Kila mtu alikuwa tu anaishi ukweli wake. Whatever happened, mimi naweza nikasema kwamba ndo niliona utashi wangu na majaribio yangu yote na effort zangu, niliona kwamba hii ndo direction nataka kwenda kwa sasa.
Yeah. Okay. Okay. Na kuna barua ikatoka wanasheria, ilivyoandikwa ilikuwa imeandikwa kwa hasira na kukuonya wewe. Kahisi kama vile yani ugomvi ulikuwa umefika hivyo, yani mlikuwa mmechukiana kiasi hicho.
Sasa unajua kilichotokea, ndio maana nikwambia mwanzo kwamba tuliachana kwa episodes.
Eh. Oh yeah.
Wakati tulivyoachana ile episode ya kwanza ya kutokuongea, hatuongei, sawa, kama wiki 3 au mwezi, kuna vitu vilitokea katikati.
Okay.
Umeshafahamu? Kuna vitu vilitokea. Nadhani ile barua ilikuwa driven sana na insecurity.
Ah.
Ilikuwa driven sana na fear. Unajua watu wanafanya vitu vingi sana kwa ajili ya image zao.
Okay.
Sasa wewe unaweza kuwa unajua mambo mengi. Saa nyingine hata una mpango kusema popote.
Yeah, sure.
Lakini mtu mwingine labda ile insecurity kwamba sasa huyu jamaa anaweza ka blast au vipi.
Yeah, sure.
Mimi tu nataka vitu tu viishe.
Oh yeah.
Unajua? So ile barua kwanza ilikuwa haina kichwa wala miguu.
Ah.
Kwa sababu kikawaida huwezi ni kama unamzuia mtu asizungumze maisha yake.
Yes, yeah. And how do you do that?
Kwamba hawezi, unajua, kwa sababu hata sasa hivi as we are speaking kisheria yule natakiwa niseme kwamba ni mke wangu kisheria.
Yeah. Eh. Okay.
Kwa hiyo kama ni mke wako, ni ndoa yako, ni maisha yako, you can talk about it.
Eh. Yes. Yeah, yes.
Mwanasheria unamlagai mtu kumwambia kwamba nipe hela tumpe summons huyu asiongee kuhusu maisha yake.
Eh.
How?
Yeah.
Wewe unaweza usiongee kuhusu maisha yako mwenyewe?
Amna.
Hakuna sheria hivyo. So ile barua ilikuwa nafikiri ni nani, na mimi niliangalia tu nikasema hamna kitu.
Ulipuuzia.
Nikakaa pia of course na watu wangu watu wa sheria na nini na nini.
Ah, na wanaojua sheria pia.
Lakini mwisho wa siku tukaja tukaona kwamba ni barua ambayo number 1 ni mchongo. Washikaji tu wanasheria wapo walipiga tu mchongo.
Oh, okay.
Namba 2 kulikuwa kuna wasiwasi nyuma yake.
Okay.
Kutokujiamini. I'm a gentleman. Siwezi kaa hapa naanza kuongea vitu vya mtu au nini.
Yeah.
Hata washikaji, sio tu mke au nini.
Sure.
Hata washikaji tu hawezi kukaa unaanza kuongea vitu vya mtu nini na nini. Wewe wenyewe una yako.
Yeah.
So kama vitu vimekuwa haviendi vizuri, basi unaenda tu na flow. Na unaangalia wewe utashi wako na unaona usalama wako uko wapi, unachagua njia hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwao ni wa familia fulani iko vizuri sana, biashara, mama ye mwenyewe, wewe ni maarufu star, watu wanakufahamu. You think hiyo combination ilikuwa moja kati ya sababu ya kutoendelea kwenu?
Kwamba mimi maarufu,
Alafu yeye like, tajiri nini?
I don't believe that. Hiyo siamini kabisa. Yaani mimi ninachoamini tu ni kwamba yaani naweza nikasema tu ni mipango tu ya Mungu.
Okay.
Whatever happened hapo katikati hiyo miaka miwili ilikuwa tu imepangwa hivyo, kwa sababu kila mtu alikuwa alivyo. Kila mtu alikuwa alivyo, alafu pia familia zilikuwa zinatusupport vizuri, unajua.
Okay, yeah.
So saa nyingine ni ngumu kutafuta kitu kimoja hivi kusema kwamba hii kitu kimevunja ndoa, ni ngumu sana.
Okay.
Lakini mimi naamini tu kwamba tuko kwenye kalenda za ulimwengu.
Okay.
Draft hiyo ya ulimwengu unavyovipanga vitu, Januari kitu kitakuwa hiki hapa hapa, huyu atakuwa hapa. Nafikiri tuko kwenye hiyo huo mzunguko, kwenye hilo gurudumu la universe inavyotupeleka ndio hivyo hivyo.
Okay. Ili habari zilivyosambaa kwamba umeomba talaka, umefile for divorce, watu walikumock sana mtandaoni. Kwamba mwanaume ndio anaomba talaka. Yeye haijawahi tokea.
Unajua bro, Kuna kipindi mimi sikufichi, kuna kipindi kwa nasoma, naangalia interviews, labda mtangazaji anawahoji wananchi. Nilikuwa nataka nipate hasira, niseme nitaingia nimnase vibao huyu. Kwa sababu gani unajua? Kitu ambacho watu hawakielewi. Lakini kitu kikubwa ambacho nikajua tu ni kwamba watu wengi hawajui.
Yeah.
Kwa sheria za Kitanzania, hii nadhani wanawake wengi sana wameumia kwa kutokujua.
Okay.
Talaka yoyote inayotolewa nje ya mahakama haitambuliki.
Yeah. Okay.
Watu wengi hawajui. Sio nimempiga talaka tatu sio na nini. Kama mwanamke ana maarifa akienda mahakamani, ili zile talaka tatu hazina mchongo. Watu hawajui. Alafu kwa hivyo sasa kwenye kipengele hicho ni kwamba chombo pekee yake chenye mamlaka ya kutoa talaka halali ni mahakama.
Okay.
Hiyo ni kwa sheria za Tanzania. Mahakama pekee ndio ina mamlaka ya kutoa talaka. Ushafahamu? Kwa hivyo kama mwanaume au mwanamke akiamua kwamba bana mimi ndio nataka iishe, siitaki, anaenda kufungua shauri la talaka, kuiambia mahakama i-issue divorce ambao wewe na mkeo mtaisaini.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa mimi sio kama nilikuwa naomba talaka kwa mwanamke kama watu walivyokuwa wanaisema, hey, mwanaume wa kwanza kuomba talaka. Mimi nilikuwa nacheka, lakini nikasema kwamba sasa siwezi kuongea, sina vibe ya kuongea popote.
Oh yeah. Yeah. Yes, yes.
Lakini nilikuwa tu nacheka, nasema itafika time nitawaelewesha watu kwamba ile sio kuomba talaka kwa mwanamke, ni kufungua shauri kwamba jamani, hii ndoa hainifai tena, hainiserve tena. Kwa hiyo mahakama, kwa sababu ndio chombo pekee chenye mamlaka ya kutoa talaka halali, naomba wa file hiyo talaka ili tuje tuisign.
Yeah, yeah. Okay.
Yeah.
Na katika hicho kipindi ulikuwaje kiafya, hasasa akili, emotional, ulikuwaje kipindi hicho? Ulikuwa unapitia kipindi gani?
Kipindi hicho kilikuwa kigumu, wala yani sina sababu ya kujifanya komando kwenye TV.
Okay.
Mapenzi hayana ukomando.
Sure.
Kipindi kilikuwa kigumu mpaka majira ya siku yalibadilika. Nilikuwa na saa nyingine naamka saa 11 jioni na kunywa breakfast saa 11 jioni, nakula lunch saa 3 usiku, nakula dinner saa 9 usiku, nalala saa 11.
Oh, I see.
Na yani majira yalibadilika hivi, yalibadilika kabisa. So yeah, lakini pia mpaka hivi siwezi kudanganya, mimi napenda kusema ukweli, au sio?
Yeah, yeah.
I did a lot of work. Yes, nimefanya kazi sana na yani nimefanya kazi sana kuweza kukaa tu conscious hivi na kuna nini. So yeah, ilikuwa kipindi kigumu, siwezi kudanganya kwa sababu hata mahusiano yangu mimi nilivyoingia sikuwa nimeenda kucheza.
Yeah, yeah.
Nasema hapa na bye bye tena. Hapana, mimi nilikuwa I was invested kweli. Nilikuwa nimeingia kweli kwenye mapenzi, sio kwamba nasukuma muda.
Okay.
Yeah, and I gave my all. Sema kwamba mimi nimeingia hapa, nipo.
Sure, sure, yeah.
Yeah, this is my wife. So vitu vilivyoenda hivi ndivyo sivyo. Lazima uumie na vitu vinapoisha maumivu ni yale yale, hata kama wewe ndio unatoka.
Yeah.
Hata kama wewe ndio unatoka na wanasema sirudi tena, maumivu ni yale yale.
Yeah.
Yaani kwa mfano ukipigwa kibuti au ukaamua kujitoa, maumivu ni yale yale, mzani ni ule ule, unaumia vile vile.
Yeah.
Hata kama mtu anakuambia mbona unaumia sana, kwa nini usimrudie? Mimi sirudi. Lakini unaumia na unaumia kweli, unaona.
Yeah, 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 yeah.
So yeah, ilikuwa kipindi kigumu mzee, kama mwezi miezi miwili nilikuwa yeah, lakini ndio hivyo, I did a lot of work kwa sababu nadhani mimi ni
Yeah, yeah. Ngangari.
yeah, niko ngangari yani na
Nini hasa kinakusaidia kuwa sawa?
kwanza nimefanya sana sessions, online sessions, unajua online sessions za healing, mambo ya healing, unajua. So hiyo nimefanya sana, alafu pia a lot of videos, kwa sababu saizi bwana, era ambayo tupo hii, kila kitu kipo.
Yeah, yeah, sure.
Hamna kitu ambacho saizi una experience ambacho hakijawahi kutokea au watu hawajawahi ku experience kama wewe. So nimefanya sana hizo ma videos ya online, nimefanya mazungumzo, kuzungumza na watu wataalamu, unaona. So hizo online pia sana sana 3 hours, 2 hours unafanya session online ya kuzungumza, kusikiliza, kufanya nini.
Yeah, a lot of reading, kusoma pia, mazoezi, gym, kukimbia ni.
Oh, yeah.
So yeah, na vile vile pia nilikuwa narudisha sana kwa jamii, sana sana. So yeah, baadaye vitu vimekuwa sawa na hata nikikaa na I can laugh about it. So ni step nzuri
Okay, yeah. Una angalia Instagram yake?
ya kwake.
Eh.
Siku za mwanzo nilikuwa naangalia, lakini huku mwishoni nikawa siangalii.
Okay.
Siku za mwanzo nilikuwa naangalia wakati bado sija natafuta balance, unajua, lakini baadaye nikawa siangalii.
She's so happy, anakula bata sana. Maana mimi namwangalia vizuri kweli. Unajua ushemeji haufagi, eh? Kwa sisi bado ni shemeji yetu yule, tunamwangalia vizuri kabisa. Wamezindua bia yao mpya hivi karibuni. She's so happy. Unajisikiaje kuona hivyo kwamba hata kama ninavyokuambia kwamba iko happy? Ama she looks happy?
Mimi to be honest siwezi jua yuko katika hali gani kwa sababu social media bana, mimi mwenyewe nimekuja kuheshimu sana social media.
Okay.
Social media bana inaweza ikakuwekea vitu ambavyo tofauti kabisa na uhalisia.
Sio real. Yeah.
Yaani social media mimi sijui, siwezi kucomment kuhusu, siwezi msemea, lakini social media, kwa sababu mimi nitakupa mfano mmoja.
Huwezi msemea. Yeah, sure. Eh.
Mimi nishakuwa kwenye mahusiano, mpenzi wako kakukwaza kinoma noma, yaani kakupiga tukio limekuchukiza kichizi, hutaki hata kumuona wala hataki hata kuongea naye kwa wakati huo.
Yeah.
Afu wakati huo huo anaenda social media, anaweka picha yako, afu anaweka pale Biblia nzima anaishusha pale, anakuchambua, anasema jinsi ambavyo yani wewe you are amazing, you are hivi, forgiving, sio nini nini.
Anakupenda. Yeah.
Unakaa unaangalia, huyu mtu kashindwa kuja kusema samani kwa miayusho yake. Lakini kule kwenye dunia anaonyesha kwamba at this particular moment anakula, yuko na good time na mimi.
Okay.
Na hapo hapo bado anaweza akakwambia kabisa, kwa hiyo umeona mimi, yani mimi nimejiandikisha vyote, umeona ulike tu. Huwa unaambia mbona sikiza, hebu shuka chini kwenye ground hapa tuongee vitu ambavyo viko kwenye ground.
Hey.
Social media ya nini? Kwa hiyo mimi sina trust na social media sasa hivi. Yaani trust yangu na social media imekufa sana.
Okay.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Na kutoka moyoni kabisa, feeling kwake bado zipo.
Feeling katika upande gani?
Yaani bado unamzimia.
Maana yani sasa hivi mimi namuombea tu heri kimpango wake.
Okay. Yeah.
Lakini kusema kwamba eti kumzimia, hakuna kitu kinaweza kutokea kati ya mimi na yeye. Kwa nini kwa si bro, yani ile mapenzi au mahusiano nini?
Eh.
Nadhani labda nazunguka sana, nadhani nina haki ya kusema kwamba sina hisia wala simfeel kabisa.
Oh.
Unfortunately.
Okay.
Sio mimi naona sidhani kama ni kosa, lakini
Huo ndio ukweli wako.
huo ndio ukweli wangu, simfeel.
Oh.
Sijui inakaaje kwenye TV kusema kitu kama hicho, lakini
Oh. Okay, yeah. Na mimi ninavyojua wanaume sisi, ingekuwa ni haraka sana ushampa mdogo wake dogo, ungepata mtoto mwanzoni kabisa. Ni kwamba wewe ulikuwa hutaki, yeye alikuwa hataki, kama makubaliano hayakuwa hivyo. Yaani leo hapa tungekuwa tuna mtoto Kenya.
Of course unajua unapoingia kwenye ndoa sasa mpaka unamuoa mtu unakuwa unajua mambo kama haya kwamba hiyo kitu ambacho unajua kitakuwa ni sehemu ya kifurushi hicho cha taasisi inayoitwa ndoa.
Yeah. Sure. Kabisa kabisa ya familia. Yeah.
So labda naweza nikasema hatukujaliwa tu. Naweza nikasema hatukujaliwa. Labda naweza nikakaa hapo. Hatukujaliwa. Yeah.
Una majuto yoyote katika ndoa na Anerlisa?
Majuto
Kwamba I wish isingetokea.
makubwa ambayo naweza nikasema Naweza nikasema labda ninayo. Unajua kuna signal ambazo mimi nasali sana.
Okay.
Na mapungufu yangu mengi tu sana sana kama binadamu wengine. Maana sishindwagi kusema samahani kama nikikosea.
Yeah.
Lakini katika majuto ambayo naweza nikasema najutia ama kitu ambacho najua sikuendesha vizuri, kulikuwa kuna signal nyingi ambazo Mungu alikuwa anazituma. Kama ni Mungu au ni ulimwengu wenyewe ulikuwa unatuma ta, ta, lakini kwa kujua ama kwa kutokujua nilikuwa na ziskip na ziskip na ziskip na ziskip, kwa sababu kitu kimoja ambacho binadamu tumejaliwa, amini usiamini, brother Sky, tunao uwezo wa kuona future.
Okay. Oh.
Kila binadamu, haijalishi una degree, una PhD au hujasoma, unaweza kuona future.
Yeah.
Unaonaje future? Ukiwa unataka kufanya kitu, kuna kama roho fulani inadunda tumboni hivi. Sisi tunasemaga kusita.
Oh. Yeah.
Nilikuwa nataka kufanya kitu, roho ikasita. Hiyo roho ikusita hiyo.
Isikilize hiyo.
Ile roho kusita, bro, usichukulie poa. Ile roho kusita ama ile gut feeling, bro, ambacho unachosita ama ambacho una hizo signals zinavyokuja kwenye njia yako, usizi-ignore.
Yeah.
Mimi nime-ignore signals muda mrefu sana sana sana.
Okay. Oh.
Kwa hiyo pengine labda tusingefunga ndoa mwaka jana, au pengine labda vitu visingeenda vilivyoenda kama ningekuwa nasikiza signals.
Oh.
Yeah, so kitu ambacho najutia ni kwamba kuna signals ambazo zilikuwa zina all the way zilikuwa kuna signals ambazo nilikuwa nazi ignore. Kuna insights fulani zinakuja, unazipotezea, unaenda na vitu unavyoviona.
Yeah.
Kwa mwisho siku angalia tulipo sasa hizi, yuko huku, yuko huku, ndio imeivo, mama kama huyu na mwanasheria wake, huyu na vitu vimeenda hivyo.
Okay.
Kwa sababu yote mimi naamini kwa sababu ya kuuzia zile signal ambazo zilikuwa zinakuja kwenye nani.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na ndoa ilikuwa kimya kimya sana. Yaani tulikuja kuziona picha baadaye sana. Ilikuwa ni yeye ndo aliamua hivyo ama wewe?
Unajua kwanza ile ndoa tumefunga kipindi ambacho mambo ya COVID na nini na nini.
Oh, yeah.
Umeona, alafu pili naweza nikasema pia kulikuwa kuna mixed feelings kuhusu iwe public ama isiwe public na nini na nini.
Oh.
Alafu pia bahati mbaya hakukuwa na ndugu hata mmoja upande wake. Kwa hiyo yani
Alikuwa yeye tu yani. Ah.
kwa hiyo kulikuwa kuna mixed feelings kwamba sasa hii kitu ni sawa sio sawa, iende itoke isitoke hivi ni. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi sana, mixed feelings nyingi sana za kwamba hii kitu inaenda itoke isitoke na nini. So yeah. Lakini ndio hivyo tulifanya. Na sio kama ndugu zake hawakutaka kuja, ilikuwa kwa sababu boda zilikuwa zimefungwa.
Oh, yeah.
Ilikuwa ni time ambapo boda zimefungwa, yani ndege Kenya haziruki wala ndege za huku kwenda Kenya haziendi.
Okay.
Na hata kuingia tu Kenya mwenyewe kama ni mgeni ni issue. Kwa hiyo yeah, so na wale bahati mbaya wale wazee walituomba tusubiri, lakini sisi tulikuwa tuna mahesabu yetu wenyewe mengine kwamba tusubiri labda boda zifunguliwe na nini na nini, lakini sisi tulikuwa tunaondoka tukimpango wetu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu vikaenda vilivyoenda.
Okay. Sasa juzi umepost picha huko na Ommy Dimpoz, mshikaji wako.
Yeah.
Nyuma hapo, wakati ya masuala ya talaka yamekuwa hot sana mtandaoni, ulipost picha yake Insta story na ukaandika lengo lako ama nini yako uishi yako kuifanya mwaka huu ni kufanya collabo na Fally Ipupa na kuzaa na A, kizazi unacho, ukaweka picha ya Ben Pol, ya Ommy Dimpoz pale. Hii ilikuwa ina maana gani ile posti?
Unajua
Eh.
nachoweza kusema ni kwamba kulikuwa kuna kila mtu alikuwa anapambana na vita zake kwa njia zake ambazo pengine sio salama ama sio nzuri.
Okay.
Mimi na Ommy, kila mtu alikuwa ana vita zake mwenyewe anazopambana nazo kwenye nafsi yake ambazo labda zile punch anakosea kuzirusha.
Yeah.
Kwa hiyo, yeah, kwa hiyo cha kushukuru Mungu zaidi ni kwamba baadaye tulikuja kuzungumza, unajua vitu vikaisha.
Okay.
Kwa hiyo labda naweza nisiwe comfortable sana kwenda into details kwa sababu tuko vizuri.
Okay. Oh yeah. Nisha squash.
Alafu ni mtu mzuri tu, ni mtu mwema, unajua, mtu mwelewa.
Yeah.
So yeah, tukasema tu tunafunika kombe, mwanadamu apite, maisha yaendelee.
Mwanaharamu apite.
I love him, ni mtu mzuri kabisa.
Okay. Okay. Situation hiyo pia inanifanya nikumbuke pia story uliyosema kuhusiana na msanii wa Nigeria huyu uliofanya naye wimbo, Timaya, kwamba Timaya pia alikuwa anazama DM kwa shemeji, alafu baadaye ikasema, "Ah, it's all good."
Timaya. Yeah.
Hizo incidents zilikuwa nyingi sana, kwa sababu kabla hapo pia ulifanya interview na Dozen, ukataja pia incidents za mastaa kama hawa wengi tu. Hiyo ilikuwa ni kawaida kabisa pia, za zingine bila shaka sio lazima uziseme. Watu wengi sana kumtaka shemeji.
Hiyo ilikuwa ni kawaida, lakini huwezi amini hiyo haijawahi kunisumbua.
Oh.
Watu kumwandikia DM, hata kumtafuta, hata kumuona, haikuwa haijawahi kunisumbua.
Okay.
Na kwa sababu mimi msingi wa matatizo yetu sisi ilikuwa ni mimi na yeye tu.
Oh. Okay.
Unajua kuna kitu kimoja napendaga kusema kwamba mtu wako anaweza kaandikiwa na watu wote, hata na Ronaldo akamwandikia. Lakini what matters ni yeye ana contribute kiasi gani ku entertain labda
Ah.
mawasiliano ambayo hayana maana na huyo mtu.
Oh yeah.
Kwa hiyo issue sio mtu kumwandikia mtu wako. Issue ni mtu wako anatoa platform kwa kiasi gani ili watu wamwandikie ama ili watu wamfikie.
Ana react vipi? Oh.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa shida kubwa. Kwa hiyo
Do you think alikuwa na entertain?
ilikuwa inamfanya ajisikie vizuri.
Oh, that's bad.
Ilikuwa inamfanya ajisikie vizuri yani.
Okay.
Yeah, ilikuwa inampa kama oxygen fulani kwa namna moja ama nyingine. That's how I feel.
Oh yeah.
Kwa hiyo lakini again huo sio msingi wa matatizo yetu. Narudi pale pale.
Oh yeah.
Kwa sababu na mimi nilikuwa na yangu.
Ni sababu zingine kabisa.
Siwezi kukaa kwenye TV hapa sasa hizi najifanya kama mimi nilikuwa ni malaika fulani, yani pale nilikuwa like, amna, mimi nilikuwa na mambo yangu.
Yeah.
Kwa hiyo whatever happened, hatuwezi kuchambua sababu moja au mbili ya kitu.
Ah, kabisa kabisa. Yeah.
Ni mipango tu ya Mungu. Na sisi hatuwezi sisi kubadilisha. Tunaweza kama sisi tukiwa wabishi tunaweza tukaweka hata selo moja ti. Mungu akafanya mambo yake, mmejikuta mko wapi huko, mmetiwa jela moja na mtu ambaye nani.
Okay.
Kwa hiyo whatever happened ni mipango tu. Yaani hamna mtu eti kwamba kakosea sana au kazingua, hamna.
Yeah, sure.
Kawaida kila mtu alikuwa anaishi maisha yake kwa mujibu alivyolelewa na jinsi ambavyo anaona yeye inamsave.
Okay.
Yeah.
Ukoje sasa hivi Ben Pol? Amani ya moyo, na kuna wimbo wa Cher, si ndio inavyotamkwa hivyo, uga inanishinda kweli.
Yeah.
Aliimba "Do you believe in love after love", kwamba unaamini katika mapenzi baada ya mapenzi.
Yeah.
Wewe sasa hivi social media umesema huna imani kabisa na social media.
Social media mimi sina media.
Kuhusu mahaba vipi?
Kuhusu mahaba. Mwanangu, unajua mimi I'm a believer.
Okay.
Mimi I'm a believer. Na naamini kabisa kwamba inaweza kutokea tena. Yaani siwezi kuweka msuli sasa hivi kusema kwamba mimi huwa na mahusiano au nini nini. Siwezi kuweka msuli.
Never say never.
Never say never.
Yeah.
Mimi naenda na flow ya universe.
Okay.
Naenda na flow ya vitu vinavyotumwa kwenye njia yangu, na kwa kila kitu kinatokea kwa sababu. So siwezi kujifunga mimi kusema kwamba eti siwezi. Mimi hata next week naoa kama ikiona vitu vyangu vimekaa vizuri.
Yeah.
Yaani siwezi kujifunga. Kwa hiyo yeah. Yeah. Kwa hiyo hamna nani. Yaani mimi niko fresh tu yani. Vitu naenda na flow ya vitu vinavyoenda na energy zinazotokea.
Okay.
Yeah, so sina misimamo ile ya kusema kwamba eti sioi tena, so sijaumia kiasi hicho ama sijakuwa unhealed kiasi hicho cha kusema cha kuchukia mambo.
Okay. Yeah.
Mimi napenda na watu ambao wako kwenye ndoa zenye furaha na wafurahia kweli. Na kawivu na nawaonea. Unajua zile. Yeah.
Kuna siku uliandika ujumbe, si kama ni sahihi, utanirekebisha kama ndivyo ulimaanisha. Lakini ulikuwa unasema kwamba Ushauri mzuri wa ndoa unatoka kwa yaliyomshinda, si ndio?
Ukitaka ushauri mzuri kuhusu ndoa utaupata kwa watu ambao ya kwao yamewashinda.
Okay. So nataka nikupe fursa hii. Like wewe kwa waoaji ama watakaolewa baadaye, like kitu gani ambacho wasikifanye ama ndo unahisi ndio kinasababisha sana ndoa zisifanikiwe, hasa hasa za vijana wa leo? Like kama tips hivi kutoka kwa Ben Pol.
Kwanza, okay, watu hao ambao wanataka kuingia kwenye ndoa ama watu ambao wote.
Wote. Wote.
Mimi kwa upande wangu kwanza niseme tu masuala ya ndoa na nini. Mimi naamini kabisa pia kuna bahati.
Okay.
Naamini kabisa kuna bahati. Yaani unaweza ukacheza wewe ukafanya pati yako wewe kadri unavyoweza, lakini haisaidii kitu kama mwenzako afanye pati yake.
Ah, yeah.
You can do your best, lakini kama mwenzako afanye her or his best, inakuwa kazi bure.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wewe unakuwa umemaster formula ya ndoa, mwenzako hajamaster, na mwenzako anafanya vitu vinafanyaje?
Yeah.
Vinakufa. Kwa hiyo unaweza ukakaa usema, ah, mbona jamani nimekosea wapi, nini nini.
Kweli kabisa.
Unajua zile. Kwa hiyo na wengine ndio hivyo, vitu vyao wanaenda kwa mahesabu yao, Mwenyezi Mungu anawajalia, wanaenda. Wengine vitu hata kama viendi, lakini wamekaa hapo wanaamua hivyo hivyo. Labda unakuta mwanaume sasa, angalia, mwingine anaweza kwenye ndoa, mwanaume labda akapata mtoto nje, sawa, wa kwanza, mwanamke yuko pale pale, ndoa inaendelea. Mwanaume kapata mtoto nje wa pili, ndoa inaendelea. Mwanaume kapata mtoto nje wa tatu, ndoa inaendelea. Kwa hiyo sasa mtu kama hivyo, mwingine anasema, mimi siwezi kukaa hapa. Kwa hiyo hivyo mwingine ana mpenzi wake au mume wake, wanaenda fresh, kila kitu kiko sawa na wanaendelea fresh. Kwa hiyo huku ni ndoa ambayo iko thabiti inaendelea, au kwa hao ni ndoa. Hawa wana formula hizi, hawa hawana formula hizi. Hawa wanasameana kwenye mpaka viwango hivi, hawa. Kwa hiyo kuna bahati. Ukipata bahati mshukuru Mungu. Kama ndo unafukuzia, omba Mungu akupe bahati hiyo ya kupata mtu ambaye equation yenu itaendana sawa.
Okay.
Alafu kitu chengine ni kwamba kitu kingine lazima usikilize pia your insights.
Oh yeah. Kama ulivyosema wewe.
Kama ilivyo, lazima usikize insights zako zinavyokuambia, kwa sababu kuna vitu mwingine anaelewa, mwingine haelewi. Ndio kama hayo mambo niliyosema. Unaweza kukuta mtu wako labda anafanya 1 2 3, wewe unaelewa, wewe unaona tu normal, lakini mtu mwingine anaona sivyo. Na bahati mbaya sana watu wengi ambao ni mahodari wa kushauri kuhusu masuala ya ndoa, wengi ukicheki mambo yao hayako hivyo wala. Kwa hiyo yeah, sometimes sikiliza tu moyo wako unavyokutuma wewe, hata kama ukionekana unacheza disco la peke yako, wewe as long as wewe undani unaisikia inakuserve poa tu.
Okay.
Si kama ushauri wa ndoa nao equation yake ngumu, sio hata kama nimeeleweka sijaeleweka.
I hope wamekuelewa. Kwa hiyo kikubwa ambacho watu wanataka kufahamu kwamba Ben Pol yuko sawa na kwenda vizuri and ukurasa mpya.
Yeah. Yeah, ukurasa mpya.
Okay.
Yeah, ukurasa mpya. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu na mimi naamini. Naamini kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amenitoa mbali, asingeniacha pale.
Yeah.
Asingeniacha kwenye taasisi ile.
Sasa.
Yeah, so I'm grateful kwa kila kitu kinachotokea. Yeah.
Well, I think hiyo part ameieleza vizuri sana ambayo ndio ilikuwa ni inasubiriwa kwa hamu sana. And Ben Pol, mimi niseme asante sana kwa kuamua kuongea haya mambo kwanza kwangu hapa.
Nashukuru. Nashukuru pia.
Yani ni jambo ambalo wengi sana walipenda kufahamu and umekuwa wazi kwa kadri uwezavyo.
Nashukuru kaka, nashukuru sana, nashukuru sana sana.
Yeah.
Na mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba mimi sio bora kuliko watu wote.
Sure.
Na wala mimi sio kwamba ni mkamilifu sana. Like I said mwanzo, mimi naenda na mipango ya Mungu inavyoenda, na kama wakati mwingine maarifa yangu yanavyosema kwamba bwana usalama wako hapo uko hivi. Kwa sababu kama tunavyosikia stories za watu wanafurahia ndoa mpaka na wanapata wajukuu na vitukuu na nini, unajua wanasherehekea maanniversary ya miaka 70. Same same thing tunasikia pia story sijui Mwanaume ameamka amekuta amekatwa sehemu za siri na mkewe. Tunazisikia pia.
Yeah, kama amechomewa ndani ya nyumba juzi hapo.
Sijui amechomewa nyumba ndani ya nyumba.
Yeah.
Sijui mchumba wake kajirusha gorofani. Tunazisikia pia hizo. Kwa hiyo kama tunavyosikia stories za huku na stories za huku, mwisho wa siku wote sisi binadamu tuna mapungufu, unajua tuna madhaifu yetu na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna bingwa, hakuna bingwa, na kikubwa tu ni kuwa grateful.
Yeah.
Yeah. Na vile vile fanya ambacho wewe kinakuhudumia wewe kulingana na utashi wako na maarifa yako. Mimi naweza nikasema nimeumia sana kwa kuplease watu au kwa kuplease, kufurahisha watu.
Kuwafurahisha watu. Yeah.
Yeah. Ndio maana saa nyingine hata ma social media manini manini, mi wakati mwingine unaweza ukapost mapicha huko mawapi, lakini hakuna mtu anajua nini kwenye ground, nini kinaendelea.
Yeah. Yes.
Yeah, so yeah, kumbe wewe mwenyewe labda unakuta yeah, unamfurahisha mtu au unafanya nini. Yeah. So yeah, follow your heart.
Yeah. Ben Pol, kuna peji yako sasa hivi kuna kitu na kipost B fulani hivi ambayo ina blue na micharango fulani, artwork fulani.
Yeah.
Ile nini ile?
Ile ni okay, saizi nadhani naweza nikaisema ile ni B, ni B. Kuna project ambayo inakuja ambayo imebeba jina hilo la B.
Okay.
Kwa hiyo more information wiki hii zitaanza kufunguka pole pole.
Ah, yeah. Okay.
Lakini hivi vile vile ni B na ni project ambayo ni music related ambayo inakuja.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Can't wait, can't wait, can't wait.
Shukrani.
Mimi nafurahi sana mzee kwa wasaa huu.
Nashukuru sana.
Lakini naamini haitakuwa miaka miwili after 2 years tena ndio tuje tukae.
Haitakuwa
Hopefully, bahati mbaya ni kwamba pia na uzuri wewe Ben waga uko wazi sana.
sawa sawa.
Nikikuhitaji utaniambia kaka, naomba nipe muda kwanza, kuna mambo fulani hapa yananifanya nisiwe sawa.
Yeah.
Unaona, napenda sana yule uwazi wako kunieleza na utayari na huo.
Sawa sawa.
Lakini naamini kwamba unajua tena vitu binafsi sometimes vikishakuwa kama hivyo, kwa hiyo vinaathiri pia hata kazi na vitu kama hivyo, kwa hiyo hata upatikanaji unakuwa mdogo.
Yeah. Sawa sawa.
So naamini kwamba baada ya hapa mambo yatakuwa smooth na tutaonana kwa mambo mengi zaidi.
Sawa sawa. Yeah. Na mimi nashukuru kaka, nashukuru sana sana. I hope pia watu wengine, kwa sababu kweli simu za interview zilikuwa nyingi sana throughout.
Yeah.
Simu za interview ni nyingi. Na mimi nitumie tu nafasi hii kuambia watu ama watangazaji, wadau na nani na nani kwamba sisi binadamu, au sio bwana? Wakati mwingine yani wewe huwezi kitu kikatokea eti kama vile mtu nyumba inaungua moto, nyumba yako inaungua moto sasa hivi, afu mchumba wako anakuuliza tunakula nini leo usiku? Usielewa. Kwa hiyo sometimes unahitaji time ku process.
Yeah.
Mwingine processor yake iko slow, mwingine processor yake iko faster, mwingine unajua. Kwa hiyo I hope ambao watakuwa wananielewa kama hivyo, kama ulivyonielewa, I hope pia watakuwa wanaelewa.
Sure. Yeah.
But all in all, nimerudi jamani, nimerudi kwenye hizi bana. Hii inaitwa nini? Inaitwa interview hii tumefanya.
Hii ni interview tu, sio kipindi.
Unajua sijafanya muda mrefu, nimesahau. Kwa hiyo tumemaliza interview. Shukrani wana interview. Okay, interview tutakumbuka.
Kwa umesahau hivi vitu kabisa.
Nimesahau kwamba inaitwa ni interview ama ni okay. Shukrani brother. Nashukuru sana sana.
Nashukuru sana mzee. All the best kwenye project ya B na vingine.
Asante.
Au sio?
Cheers my brother. Shukrani.
Yeah. Cheers to good life. Au sio?
Yeah.
Naamini pia umepata vingi ambavyo vinakutatiza kichwani kutaka kujua. Of course umeona namna ambavyo kwanza nimependa jinsi ambavyo amemstahi aliyekuwa mke wake, hajamsema vibaya, amemstahi vizuri sana. Sababu otherwise hapa yangefurumuliwa mambo hapa ambayo of course hatujui. Lakini nimependa tu namna ambavyo umemstahi kwamba well, after all alikuwa ni mke wako na mlipendana. So I love that.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Yeah.
Na pia sio kama kafanya maani makubwa, kila mtu alikuwa kama alivyo. So yeah, so unajua ukisema umemstahi anaweza kusema ah, kwani atakuwa aliharibu huyo?
Yeah, sure.
Hamna, kila mtu alikuwa tu anaisha alivyo kama kwa mujibu wa
Oh yeah.
rhythm yake inavyomtuma. So hatujajaliwa kuendelea na yeah, vitu havionekani kama vitarudi.
Yes.
Upande wangu mimi sioni kama navitaka.
Sure. Okay.
Kwa hiyo Yeah. So majaliwa tu, majaliwa tu.
Okay. Basi asante sana kwa kuwa nasi katika mazungumzo haya exclusive kabisa kupitia SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala. Ben Pol ana kazi mpya mbili, Warira, ambayo of course tumeelezea katika session ya mwanzoni mwanzoni pale, ngoma nzuri sana, lakini pia na Roho Yangu ambayo ni ya mapiano yenye ujumbe fulani hivi, inspiration na masuala ya unajua Mwenyezi Mungu kila mmoja anamhitaji. So hadi next time, hapa hapa, kwa heri.